Mtazamaji, moja kwa moja tunaanza na taarifa kwamba mhubiri Ezekiel Odero wa kanisa la New Life Prayer amesema hana lolote la kuficha, huku jopokazi lililobuniwa na rais likitarajiwa kuzuru kanisa lake lililoko katika kaunti ya Kilifi mwezi ujao. Odero amepongeza hatua ya serikali ya kubuni jopokazi hilo kuchunguza shughuli za madhehebu, huku akisema kanisa lake linaendesha shughuli zake kihalali. Akiongea katika uwanja wa Jacaranda jijini Nairobi wakati wa mkutano wa siku mbili wa Injili, Mhubiri Ezekiel alisema ananuia kupanua wigo wa kanisa lake hadi katika kaunti ya Kajiado. Haya yanajiri huku wiki mbili tu baada ya mhubiri huyo kufungua tawi la kanisa lake huko Kisii. Odero anakabiliwa na mashtaka kadhaa yakiwemo ulanguzi wa pesa na mauaji. Anatarajiwa kupiga ripoti katika afisi ya upelelezi kila mwezi kama sehemu ya masharti ya dhamana yake.
And we are happy that the government has taken a stand whereby they are not interfering with any of the processes of the church. They are not interfering with anything at all. So they have provided security. As you can see, the security around. There are many policemen around. We are happy with that as well. And we are saying that you can be able to see that Pastor Ezekiel is not the kind of person who had been painted earlier on to be. When you see the number of people who are here today, you can see that people have trust, have faith, have hope in him.
On the 1st of August 2023, they will be coming. The full task force will be sitting on the 1st, that is on Tuesday, the 1st of August 2023, at Mavueni New Life Church. They will see practically, openly, what New Life Church is and what Pastor Ezekiel is doing.
New Life inafunguliwa Nairobi around mwezi wa 8, mwezi wa 9 ikichelewa. Lakini sote tunaelewana kwamba hatuwezi kutumia ekari 51 ama 100 kujenga kanisa tu. Kwa hivyo ikiwa kutakuwa na branches za university na branches za international school, ni lazima ziwe huko Nairobi sababu tumepata enough land.